Kuondoshwa hayo amezungumza kidogo, moja kati ya shabiki wa Simba, lakini pia mimi sipendi kumuita shabiki, ni mchambuzi, kwa sababu kuna vitu fulani anavizungumza bwana. Ah, ni noma sana. Sawa, sasa hebu turudi kwa watani wako hapa. Tumeona wamefanikiwa, ni kwa muda mrefu walikuwa wameingia kwenye hii michuano lakini wanatolewa hatua za makundi awali kabisa kule. Sasa hivi wamekuja, ni kitu gani ambacho wamekitazama kwa mtani kimeongezeka mpaka kufikia hatua ya nusu fainali?
Kwanza niwape hongera kwa sababu jambo ambalo wamelifanya ni kubwa kwenye nchi yetu na haimaanishi kwamba ni kubwa kumzidi Simba, hapana, ila niwape hongera kwa sababu mashindano walioshiriki ni mashindano ambayo wameenda kwa bahati mbaya, haikuwa dhamira yao ya msimu huo. Tangu pre-season zao walivyokuwa wanazifanya mpaka wanafikia mashindano yanaanza, kubwa walilokuwa wanalizungumzia kuanzia viongozi, mashabiki mpaka na wanachama wa Young Africa walikuwa wanazungumzia kuhusu kufika hatua ya makundi klabu bingwa. Lakini kwa sababu ya quality walionayo imewaruhusu kucheza kombe la shirikisho, na kutokana na jinsi mazingira walioyakuta kwenye lile kombe la shirikisho limewasaidia kufika mpaka hatua ya nusu fainali, kwa sababu naweza nikasema hawajakutana na giant yoyote kule. Na jambo jingine, huku kwenye mashindano walioendosha klabu bingwa walikutana na nusu giant ambaye sidhani unaweza kumhesabia kwenye magiant wa Afrika, Al Hilal, akaondoshwa kwa goli moja na sare ya nyumbani. Kwa hiyo niwape hongera kwa sababu wamefika kombe la shirikisho nusu fainali. Hiyo nawapa hongera. Na umeniuliza swali la kwamba kitu gani kilichosababisha mpaka wao wamefika huko. Unajua siku zote unapokuwa wa mwisho wa mwisho ni lazima unarudi nyumbani unalia. Na ehe, unapokuwa darasani wewe wa mwisho unarudi nyumbani unalia, na ikiwezekana hata matokeo uliopewa ukawakabidhi wazazi wako inawezekana yasifike.
Kwamba darasani sasa wewe.
Kwa hiyo kikubwa walichokifanya wao ni kujitahidi kutoka kule kwenye wa mwisho wa mwisho ili angalau wafike kwenye stage fulani.
Sawa.
Kwa hiyo hilo ndo kubwa lililowafanya wamepata hamasa viongozi, mashabiki na wanachama mpaka kufikia kupambana mpaka kufika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho Afrika.
Kulikuwa na maneno mengi sana, kocha Nabi aondoke bwana, sasa unamleta tena na kazi wakati hao ni maprofessional wote. Nini ambacho uongozi wa Yanga walikitazama zaidi hapa, kuwa na Kaze lakini kuwa na Nabi?
Ya, kuna kocha wakati mwingine unaweza ukamfanya kocha mkuu kwenye klabu lakini ikawa uwezo wake haumfanyi, hauonyeshi kwamba anastahili kuwa kocha mkuu. Ndio kilichofanyika kwa Kaze. Walimuondosha baada ya kuona kwamba huyu mzigo tuliompa ni mkubwa. Baada ya hapo wakamleta Nasreddine Nabi. Nabi amefanya kazi kwa kipindi cha misimu wa pili sasa hivi. Wakaona kuna haja ya kumuongezea mtu ambaye wataendelea kuongeza quality. Kwa hiyo hicho ndio kilichofanyika na imewasaidia kwa sababu Kaze anawajua vizuri wachezaji wa Yanga, Nabi pia anawajua vizuri wachezaji wa Yanga kwa sababu ameshakaa nao msimu wa pili. Kwa hiyo ni ishara tosha kwamba waliongeza nguvu na imewasaidia kwa namna moja ama nyingine.
Je, ni kitu gani ambacho labda umekitazama inawezekana kuwa ni udhaifu wa kikosi cha Yanga ambacho kinaenda hatua ya nusu fainali sasa hivi? Nini ambacho kinaweza kuwa kosti wasipokirekebisha?
Kwa mimi jinsi ninavyoona, kitakacho kosti kikubwa zaidi ni kujiamini, kwamba wameshajiona kwamba wao sasa ni magiant, ikiwa kwenye level ya ugiant bado hawajafika. Na wenyewe hilo wanalijua, japokuwa ni ushabiki tu unaozungumzwa na mashabiki na baadhi ya watu ambao mpira hawaujui, lakini kwa anayejua mpira anajua kabisa Yanga bado haijafikia kwenye ugiant, kwa sababu ili uwe giant lazima upate vipimo vya magiant. Lakini mpaka sasa bado sijamuona Yanga kupata vipimo hivyo, na naweza nikasema kwamba kikubwa wanachotakiwa wakifanye, wasiende kwa kujiamini, kwa sababu Marumo Gallants ni timu kubwa, kwa sio timu kubwa, ila kwa sasa inaonyesha kwamba inahitaji ukubwa kwenye mashindano haya, kwa sababu kule kwenye mashindano ya ligi ya South Africa tayari wanaonekana ameshaferi, yupo kwenye hatua ya kugombania asishuke daraja. Kwa sasa yupo nafasi ya 14 nafikiri kwenye ligi, na leo hii nafikiri ana mchezo na Mamelodi Sundowns, yupo nyumbani. Kwake ni mechi ngumu, lakini kwa mimi ninavyofahamu kwa jinsi wao walivyoamua kujikita kwenye mashindano ya shirikisho, kwa sababu kule wameshaona kwa sasa wameferi, sidhani kama wanaweza kuzipigania sana pointi tatu za kushindana na Mamelodi kwa siku ya leo, na najua